Kwamba kutokana na mgawanyiko wa nafsi, kwa hivyo ikawa akaihimiza hii nafsu mutmainna kwa kuiambia ya ayatuha nafsu mutmainna, ewe nafsi yenye kutulizana, nafsi ambayo yenye kutii, nafsi ambayo yenye kusikia, nafsi ambayo yenye kuabudu. Ikasema ya ayatuha nafsu mutmainna, ewe nafsi yenye kutulizana, irji'i ila rabbiki, rejea kwa Mola wako, rudi kwa Mola wako, radhiyatan mardhiya, hali ya kuwa nafsi wewe ni mwenye kuridhia, kuridhia yale ambayo kwamba utayakuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi kuwalipa waja wake wema. Basi rejea hali ya kuwa mwenye kuridhia hayo, lakini pia mardhiyatan, na hali ya kuwa mwenyewe mwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Pia akasema wadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu wema, wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Katika maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anaitaka nafsi au anamtaka mtu afanye majambo ambayo kwamba yatakuwa sababu yeye kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiacha na hiyo kwamba hii ilikuwa ni kama kuihimiza nafsi almutmainna ipate kuelekea katika vile ambavyo Allah anavyopenda, lakini pia ili iweze kuingia katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanzo wa hutuba kabisa khatibu alitunukulia aya ya Qur'an ambayo inasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwamba Waislamu, maneno haya ni mafupi mno, na hii ndiyo ada ya Qur'an, huu ndio uslubu wa Qur'an, kwamba mara nyingi sana kwamba maneno ya Allah huja katika matamshi mafupi mno, lakini ndani yake kuna masomo, kuna darsa kubwa kwa wale ambao Allah kawajalia kuwa na macho ya kuyaona hayo. Kwa hivyo katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo kabisa hizi aya ilipoanza kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alianza kuapa washamsi wa duhaha, akatembea huko mpaka akafika wa nafsin wa ma sawaha. Mwenyezi Mungu kwamba ameiapia nafsi wa ma sawaha, na yule ambaye aliyeitengeneza nafsi, kwamba hapa kaiapia nafsi lakini pia kaiapia mwenyewe. Lakini kiapo kinakuja kwa ajili gani? Kwamba kiapo kinakuja katika ile hali ya kutaka kutilia uzito na kuthibitisha na kuhakikisha kile ambacho kitakachosemwa baada ya kile kiapo. Lakini Allah baada ya kuapa akasema qad aflaha man zakkaha. Baada ya kuiapia nafsi ambayo alitengeneza akasema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mtu ambaye aliyeitakasa hiyo nafsi. Wa qad khaba man dassaha, na hakika amepata hasara yule ambaye aliyeiharibu hiyo nafsi. Tukitazama mabwana wakubwa wa tafsiri wa Qur'ani miamba kwamba walizungumza kitu gani katika maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa Ibn Abbas sema katika riwaya ya Ali ibn Abi Talha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mtu ambaye aliitakasa nafsi, kwamba yeye katika maneno haya alikusudia kwamba amefaulu mtu ambaye aliyeitakasa nafsi, yani yule ambaye man zakka nafsahu, mtu ambaye ameitakasa nafsi yake, kaitakasa nafsi yake kuepukana na mambo yote ya maasi, kuepukana na mambo yote ya shirki, mambo yote mabovu, mambo yote mabaya. Basi ambaye nafsi yake ameitakasa na hayo, basi ndio huyu kwa hakika amefaulu, kwa maana kwamba nafsi yake hiyo ameitakasa, lakini pia wa aslahaha, na akaitengeneza nafsi yake, nafsi yake akaitengeneza, lakini pia wahamalaha ala taa, na akaipeleka nafsi ile katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo ndilo ambalo kwamba Waislamu natakiwa kwamba kila mmoja atakiwa nafsi yake aitakase, baada ya kuitakasa kwamba nafsi ile atakiwa aitengeneze, maana kuitengeneza nafsi ile kwamba ipokee vitu ambavyo vimekuwa vya msingi, vitu ambavyo vyenye faida, vitu vyenye tija, apokee elimu ambayo itakuwa na manufaa kwake. Lakini elimu hiyo baada ya kuipokea, wanasema alilmu yaqtadi al-amala, kwamba elimu zote ukiipata basi upelekea kwenye kufanyia Kazi ile ilmu uliokuwa unayo. Kwa hivyo katika ilmu ambazo Allah amekupa ukafahamu halali na ukafahamu batil, ukafahamu haramu, basi baada ya ufahamu wako huo nenda kwenye kufanyia kazi hayo ambayo ulikuwa umeyajua. Kwa hivyo jiweke mbali na haramu, jikaribishe katika halali, jiweke mbali na maasi, kiweke karibu na twaa. Kwa hivyo ukifanya hivyo, ewe Muislamu, ndiyo utakuwa nafsi yako hiyo umeitengeneza vizuri, lakini pia wahamaltahu ala taati llahi azza wa jalla, cha umeipeleka nafsi hiyo kwenye kumtii Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Hii ni kauli ya Ibn Abbas alipokuwa akitafsiria aya hiyo kutokana na riwaya ya Ali ibn Abi Talha. Lakini huyu Ibn Abbas akatupa riwaya nyingine kutoka kwa Atiya kuhusiana na hiyo aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Mungu anasema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu mtu ambaye aliyetakasa hiyo nafsi, na alikusudia kwamba nafsi hiyo jinsi ilivyo, Mwenyezi Mungu jinsi alivyoiumba ni kwamba yatakikana kila mtu hiyo nafsi aibakishe na aiweke katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Kwa hivyo jinsi ilivyo Mwenyezi Mungu nafsi fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ikawa akaipa ufahamu, akaipa nafsi ilmu ya kujua uovu wake na kujua ule uchamungu wake. Kwa hiyo uovu na uchamungu wa nafsi tayari ushakuwa wazi. Maneno haya kama mtu amesema innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu, kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bayyana laha alkhaira wa bayyana laha sharra. Mungu nafsi ameibainishia kheri zote na ameibainishia shari zote, kama tunaona alkhair wa shar kwamba hapa zimekuja kwa alif na lam. Kwa hivyo hii yadullu ala al-umumi kwamba hakuna haja sasa ya kuweza kuhesabu sije kuzini, kusengenya, kuiba. Al-umum al-khair wa shar, khairi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka wazi na shari zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezibainisha. Kwa hivyo alhamha, nafsi hiyo Mwenyezi Mungu akaipa uwezo wa kujua fujuraha, kujua ule uchamungu wake, lakini pia watakuwaha, na kujua ule uchamungu wake. Kwa hivyo cha msingi jinsi ilivyo kwamba sisi binadamu na nafsi zetu kwamba hatuna hoja ya kujitetea kwamba tulikuwa hatujui, hata kama tulikuwa tunaiga. Cha msingi kwamba majambo yote tayari yameshakuwa bayana, mambo yote yashafahamika, Mwenyezi Mungu kashamaliza kazi. Kwenye aya nyingine yasema wahadainahu najdaini, binadamu tumemuongoza njia mbili, njia katika khair na njia katika shari. Sasa yeye ndio mwenye kuchagua, maisha ni kupanga. Kama atakwenda katika shari ni yeye, kama atakwenda katika kheri ni yeye. Lakini isitokee siku sasa akambebesha mzigo mtu fulani kanishawishi fulani kadha kadha kadha. Hapana, Allah akasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kwamba ucha Mungu tayari Allah ameshaipa nafsi kuelewa na kujua huu ni ucha Mungu, lakini pia haya ni maasiya. Cha msingi kwamba kila mmoja atakiwa adumu katika mstari, abakie katika njia na asiwe mwenye kuitii nafsi yake, sababu nafsi jinsi ilivyo, unavyoitii ndivyo jinsi ambavyo unavyokuwa. Kikubwa mno Waislamu tudumu kwenye kuishi katika jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba tuwe hivyo, sababu Allah kwamba yeye hatutaki sisi tuingie katika dhalala, tuingie katika moto. Mwenyezi Mungu ametuumba, lakini akatuwekea zile asbabu za kujua kheri na asbabu za kujua shari. Ndio maana akaleta ilmu kwa kuleta mitume, kaleta ilmu lengo kwamba ufahamu kwamba wewe binadamu hutaki kwenda katika njia ya kushoto, nenda upande wa kulia ili iwe salama katika upande wetu. Lakini kikubwa zaidi Waislamu tunatakiwa nafsi zetu zipate maumivu, nyoyo zetu ziumie pale ambapo itakapokuwa tumeingia katika shari, tukafanya shari, basi tusikubali ile shari sisi ituzoee. Tusizoee shari, sababu shari ikizoea nafsi zetu basi itaingia lundikano kubwa la shari katika nafsi zetu, lakini pia moyo wetu utafunikwa na zile shari na maasia na madhambi, na wala ile nuru ya imani, nuru ya dawa isipate kupita kwa wepesi, kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kwamba sivyo hivyo watu waache, kwamba hakika yamefunika nafsi za nyoyo zao Madhambi ambayo walikuwa wao wakiyachuma, kwamba Muislamu kila unapofanya dhambi, kila unapofanya maasi mara moja, basi kadri unavyoongeza dhambi, basi ndivyo unavyokuwa mwenye kujikita katika yale madhambi. Kwa hivyo endapo umefanya kosa mara moja, takikana wewe basi ufahamu nafsi yako kwamba imeingia katika madhambi, kwa kuwa Allah sikufahamisha tena shari, basi juta katika hilo, lia, ondoka katika hayo maasi, ili kwamba uingie katika waja wa Allah ambaye Allah ameteka. Anasema, ewe nafsi yenye kutulizana, irjii ila rabbiki, rejea kwa Mola wako, basi acha ile maasi, acha ile madhambi, fanya yalikuwa mazuri, ili kwamba uingie katika burudani ambayo Allah ameiandaa kwa ajili ya wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kung'ang'ania katika maasi kutapelekea basi kupata maangamizi makubwa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba innal abda idha akhtaa khati'atan, hakika ya mja pindi ambapo anapofanya kosa, kafanya dhambi, basi saali nakatat fi qalbihi nuktatun sauda, basi kuweka katika moyo wake baka jeusi, doa jeusi, doa jeusi inapokuwa imeweka katika nafsi yake, basi fa idha huwa taba, itakapokuwa yeye sasa ametubu, wastaghfar, na akafanya istighfar, kwamba akafahamu nimefanya kosa, akatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazaa, na akaacha ile kosa asifanye tena dhambi, basi saqula qalbuhu, moyo wake unakuwa safi, unakuwa smooth, unakuwa laini, unakuwa kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba kuwa moyo safi kabisa. Fa idha huwa ada, lakini yeye pindi ambapo anaporejea tena katika ile kosa, kafanya kosa leo, amezini, kaona kawaida, kesho akarudia tena akaongeza, lakini kaiba na kaiba na kaiba tena, basi jambo hilo hupelekea moyo wake ule kuzidi kutawaliwa na ile baka jeusi, linaongezeka baka lingine na lingine na lingine, hata taalua qalbahu, mpaka yale mabaka yanakuja kuufunika moyo wake na kukandamiza moyo wake. Basi hiyo radhi ambayo Allah alikusudia kwamba katika nafsi zao kumefunikwa na madhambi, mabaka meusi ambayo kwamba watu wameyafanya madhambi na kuiona kama ni ya kawaida na wakadumu nayo wakaishi nayo. Kwa hivyo Muislamu, jiwekee kanuni, kila dhambi ambayo umelifanya basi rejea kwa Allah. Tumesikia khatibu akisema hapa, wa atbi'i sayi'ata alhasana, fatiliza jema kwa baya kwa jema. Endapo umefanya baya, basi baya hilo sema basi ndo mara ya mwisho ile basi sitafanya tena. Baada ya hapo fanya ihsani, fanya mema, basi hilo jema utakalifanya tamhuha, litakuja futa lile baya, hatimaye utakuwa mtu safi wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa Uislamu, hutuba ya leo kwamba khatibu alijikita kwenye kutupa mahimizo sisi namna ambavyo tutaishi na nafsi zetu na kuzicontrol, sababu nafsi imepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi wenyewe ndiyo madriver wa kuziendesha zile nafsi, kuzibakisha vile ambavyo zilivyo, sababu kama kuangamiza zile nafsi ni sisi, lakini kama kuziokoa ni sisi. Ndio Allah akasema qad aflaha man zakkaha, kwamba mtu ambaye aliyezitakasa nafsi na akawa ameziokoa na akaziondosha katika zile batili, katika maasi, basi huyu kafaulu. Lakini yule ambaye kwamba nafsi yake ikawa ameiharibu, basi faqad khaba, kapata hasara huyo, kaenda patupu. Kwa nini? Nafsi yake akaiacha, wa hamalaha ala almaasiya, na akaipeleka katika maasi. Lakini Waislamu, inshallah leo tuko mwezi 30 ya Ramadhani. Kwa hivyo kesho inshallah akijalia uhai tutaingia katika yaumul Eid, siku ya Eid. Kwa hivyo na sala hii Waislamu kwamba tubaki katika misingi iliyokuwa salama. Tubaki katika misingi iliyokuwa salama. Wanasema Waislamu, anasema Waswahili kwamba kila ngoma na mwimbo wake. Kila ngoma ina mwimbo wake. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba ameandaa chochote kile ambacho nje ya utaratibu wa Kiislamu katika Eid ya kesho, basi huyu itakuwa hakufahamu na huyu itakuwa kapata hasara, lakini pia itakuwa hakupata faida ya Ramadhani ambayo alifunga siku 30, sababu kwamba amejitakasa, lakini pia baada hapo ataingia katika dimbwi la matope na atagaragara. Sasa hii haitakikani. Allah amesema walitukabbirullah, walitukabbirullah, na mumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tamko hili limekuja kwamba anasema Sufyan, huwa takbiru yawm al-fitri. Hapa kilichokusudiwa ni zile takbira ambazo kwamba husomwa Katika siku ya kufungua. Kwa hivyo kama nyimbo bora itakayeimbwa siku ya Idi ni kusema takbira zile ambazo si Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hiyo ndiyo taratibu ambayo ipo kwa sisi Waislamu. Kwa hivyo kama umeandaa tayari CD zako, weke visingeli katika nyumba yako, sababu kwa nyumba ya Waislamu siku za Idi basi ni siku ambayo kuachiwa miziki ya hovyo hovyo, watu wakatamka vitu vya hovyo hovyo. Kwa hivyo ndimi zetu siku ya Idi tutekeleze amri ya Allah. Alisema walitukabbirullah, kwamba mumtukuze Allah. Kila Muislamu kwamba ulimi wake utamke takbira baada tu kwamba ukishaingia ule usiku wa Idi. Kwa hiyo baada ya futari hivi leo ikishaingia magharibi isha kwenda mbele, basi ni muda wa takbira tu, wala si kusikika kitu kingine. Na usingojee mpaka uje msikitini hapa takbira, wewe mwenyewe utakuwa zitamke ukiwa njiani, ukiwa nyumbani, kwamba ni siku ambayo kwa Waislamu ile Idi wanaiadhimisha kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifia. Kwa hivyo tusisherehekee Idi kwa maasi, tusijiandae katika Idi kwa kufanya mambo ya hovyo. Vijana washaandaa fedha zao, bila shaka wapo kwa ajili ya kwenda si bichi. Hatusemi bichi haramu, bichi hatusemi kuwa haramu, lakini inawezekana ikawa haramu kwa ajili ya kitu kingine, ikawa muharramun bighairihi. Kwa hiyo haramu kaja kwa ajili ya kitu kinginecho, kwamba vitu gani ambavyo unakwenda kuvitenda kule bichi, mazingira gani unakuwa nayo kule. Sasa kama mazingira ya shubha, mazingira ya hovyo, mazingira ambayo hayaeleweki, basi ni vizuri kwamba ukatumia Idi kutembelea ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia nasaha mbalimbali, kusaidia mayatima, lakini pia kutembelea wagonjwa hospitalini, kwenda magerezani kama Allah amekujalia kwa mzigo, kupelekea chochote kitu. Basi Idi ndivyo hivi ambavyo inasherehekewa, lakini si kusherehekea Idi kwa kufanya zina, si kusherehekea Idi kwa kunywa pombe, si kusherehekea Idi kwa kufungulia miziki katika nyumba zetu, miziki isiyoeleweka, mataarabu sijui singeli. Hapana, Idi inasherehekewa kwa ustaarabu, kwa sababu ni siku ya furaha.